Asa ile kitu ilianzia ni karibu mwaka 2012. Kile kitu yani ile hali kubadilika mwaka 2012. Ile hali kubadilika mpaka mwaka 2013. Tena mwezi kama wa nane nane ile hali ilikuwepo bado ipo yani. Kwa ilikuwa naweza nikashtuka hivi na hivi, nikashtuka hivi na hivi, nikashtuka.
Mm.
Sasa kwa hiyo maana nikaa kinanijia njozini, ukija njozini ukishtuka hivi, unamwona mtu kweli. Afu ghafla nikipiga kelele anaanza kapotea au siku nyingine apotea na kuna tu ishara kama kutokupiga kelele. Na unaweza kupiga kelele lakini hata akipotea mtu wote ataweza kaamka na kasikia kitu. Hawezi kaamka kabisa. Sasa nikawa nashindwa kweli. Basi tukaenda. Ila mtu ambaye kuja kuniponya hicho kitu, yani ni mbibi ambapo yani huwezi kaamini kwa yule mbibi kuna vitu fulani sema kuna vitu fulani kule sinaitaga ndulele.
Ndulele.
Ehe, ile
Watu wanafahamu kuna majani fulani yanaota yanatoa matunda, kuna ya kijani na ya njano pia.
fana miba miba.
Yana mamiba miba, alafu ukiyapasua ndani kama kuna vimbegu mbegu kidogo.
Ehe, ni vichungu.
Mm.
Okay, sasa hiyo bibi nakumbuka alinichuma hicho kitu akakausha, na kuna baadhi vitu ambavyo alinipa na mimi sijui kwa ni vitu gani.
Mm.
Ile bibi baada ya kwenda akanifukishia fukishia akanifukishia fukishia fukishia fukishia. Basi akapelekewa na kuku, kamchuna kuku, kamchuna kuku akiwa mzima mzima, kamchuna akaangalia kuku. Akasema si ya sijui yani maana unajua mambo anajua.
Mambo yao wanajua wenyewe. Ehe.
Basi alimchuna kuku mzima mzima, huwezi amini. Kama vile ndo wenyewe wanaita ndo darubini. Yaani ndo kitu ambacho kinaweza kikaonyesha matatizo ambayo unao mwilini mwako.
Mm. Ehe.
La, baada ya kumchuna ile kuku bwana akaniambia wewe kuna moja mbili tatu. Yule bibi alipokuwa akiniambia ni kama vile mtu ambapo tulikuwa nao toka mwanzo wa matukio na kwanza mpaka mwisho.
Mm. Kama alikuwa anajua.
Yani mpaka historia za Merani wapi kote kule akawa ananiambia. Yani kote nilikopita kaambia bwana, akasema kuna moja mtu akaniambia kweli huyu mtu. Akasema huyu mtu sio mbaya kwako ila na sio mzuri kwako. Akasema huyu mtu uko nao sio mbaya kwako. Ila yani sio mbaya kwako. Akasema ila na vile vile sio mzuri kwako. Nikamwambia kwa nini unaongea kitu kama hichi bibi? Akasema hichi kitu kwa siku za usoni kuna athari za kutokupata mtoto usiposhughulikiwa mapema. Akasema watoto sio kama hutapata, utazaa watoto ila utakuwa umezaa nao yeye utakuwa unaishi kimajini majini, sio kiwe na binadamu tena. Alafu na wewe unazaje akapotea mazingira utanisha, yani ukaja akapotea tu. Kwa hiyo kuna mali kuna kukubaliana nao au kutokubaliana. Na kwamba sasa bibi mimi ndaweza kuishiji hivi na wakati hivi. Basi yule bibi bwana alinishughulikia. Kwa hiyo bibi alinishughulikia. Nikarudi kwenye kidogo naanza kuja kwenye uhalisia wangu, nika kidogo tena hisia zinakuja, hisia zinakuja. Nakumbuka mwezi kama wa 9 9 sasa hiyo. Sasa nilikuwa nimetoka sasa kwa huyo bibi, ndo naelekea sasa nyumbani. E bwana. Nikaja nikaona ni kama nakuelekea huko nyumbani si sahihi. Sasa mimi nilikuwa nakimbia, kuna mbele kuna kamsitu fulani hivi. E bwana, nilikuwa nakimbia naelekea msituni kama vile mtu ananiita, yani na shauku ya kumfikia yule mtu afu nakimbia simfikize. Yaani nakimbia yani na sasa mimi make pale ambapo niko mimi na yuko mtoto ambapo ni wa yuko jirani yetu fulani, yule jirani alikuwa anataka na mama mkwe na mtoto mkwe. Sasa yule ndo alinisindikiza kule bibi. Sasa mimi nilikuwa nakimbia. Yule nilikuwa nakimbia. Na sasa nilikuwa nakimbia yule sasa bibi nilikuwa nimesha nao sio muda. Nilikuwa nimesha nilikuwa ni kama hatua kama nahisi kama ezo kama urefu labda wa 70 hivi. Sasa wakati nakimbia yule bibi hakujua nakimbilia vipi. Sasa yule akarudi. Sasa kwa namba nakimbia first na nakimbia na kuelekea si sehemu nzuri. Bana akarudi kwa yule bibi bwana, mimi nilikuwa sijui. Basi nikakimbia. Na nakimbia najua kama nakimbia sio kama mimi nakimbia, ni kama ni yani mtu ananikimbia. Yani nini mtu unasukuma pa pa pa. Bana nikakimbia sasa nila nikapanda kwenye mti. Huo mti yani nilipopanda kwenye mti sijui ni mtu mfano na mimi mti na mwiba mwanzo mwisho yani. Sasa basi yule bibi naye kumbe naye alikuwa na madude wanaita si ndo mashetani si ndo manini. Bwana akapanda bwana. Ya amepanda sio mimi. Ni hiyo ni story nakuja kuhadisiwa sasa. Ile bibi bwana kumbe akaja. Sasa kumbe lile dude baadaye ndo yule bibi sasa akaja kwa kuna hadisia kweli alikuwa anataka nitokomeze yani. Yaani nitokomeze naye mazima, nilikuwa ndo nakimbilia mlimani, nilikuwa ndo moja kwa zote.
Yaani kumbe ndo alikuwa anakuchukua uondoke kabisa.
Niondoke kabisa.
Nashukuru kwa wewe uliye subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kulike, kucomment na kushare. Bonyeza kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.